Kundi la M23 limethibitisha kuudhibiti mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku hofu ikiibuka miongoni mwa wakazi zaidi ya milioni 2 wa mji huo, wengi wao ni wanawake na watoto. Shirika la habari la Associated Press AP limeripoti kuwa M23 imedai kuuteka mji huo leo Jumatatu Januari 27, 2025, huku Umoja wa Mataifa ukisema hali ya sintofahamu imeibuka miongoni mwa wananchi, hususan wanawake na watoto. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya amechapisha kipande cha video kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter, akisema na kuwaomba waasi hao kutowadhuru raia wa maeneo ambayo wameyateka, huku akisema taifa hilo liko kwenye vita. Nanukuu, "Tuko kwenye vita kubwa na hali inabadilika kila mara," amesema Muyaya kupitia posti hiyo. Wakati huo, M23 pia wanadaiwa kutoa amri kwa vikosi vya jeshi la serikali ya Kongo walioko eneo la Goma kusalimisha silaha zao kwa wapiganaji wa kundi hilo ndani ya kipindi cha saa 48 kuanzia leo. Mapema leo, risasi zimesikika zikilia maeneo mbalimbali ya mji huo, huku mamia ya raia wakilazimika kukimbia kujificha kwenye makazi na nyumba zilizoko karibu yao. Katika taarifa yao, waasi wa M23 wamewataka raia kutokimbia, badala yake watulie wakati huu ambao vikosi vya serikali vimepewa wito wa kusalimisha silaha zao. Kurejea kwa wapiganaji wa M23 katika mji wa Goma, ambao ni maarufu kwa uzalishaji wa madini hususan dhahabu, kunafanya kuibuka kwa vita iliyodumu kwa miongo kadhaa na kusababisha mamilioni ya raia kuwa wakimbizi. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya robo tatu ya wakazi wa jimbo la Kivu Kaskazini walikimbilia Goma, huku kitendo cha waasi hao kutangaza kuuteka mji huo kikiwalazimisha raia hao kukimbilia maeneo mengine kutafuta hifadhi. Inaelezwa kuwa jana Jumapili, baadhi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa walianza mchakato wa kusalimisha silaha zao kwa waasi hao na kuondoka maeneo yaliyotekwa na M23. Jana Jumapili, mwakilishi wa DRC aliueleza mkutano maalum wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa huduma zimesitishwa kwenye uwanja wa ndege na barabara za mji wa Goma zimefungwa. Nanukuu, "Tumezingirwa kila mahali," alisema mwakilishi huyo. Serikali ya DRC nayo ilitangaza jana kusitisha mahusiano na taifa la Rwanda kwa kufadhili waasi hao, tuhuma ambazo Rwanda imekanusha kuwa sio za kweli. Badala yake yenyewe ilipeleka wanajeshi wake mpakani mwa mataifa hayo ili kuzuia uvamizi wa waasi hao. Mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya jeshi la DRC yalisababisha kuuawa kwa walinda amani 13 wakiwemo wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SAMIDRC. Miongoni mwa walinda amani waliouawa ni walinda amani tisa wa Afrika ya Kusini ambao mauaji yao yalitekelezwa kati ya Ijumaa hadi Jumapili, huku mmoja kutoka Uruguay aliyekuwa amevaa kofia ngumu yenye nembo ya Umoja wa Mataifa naye akiuawa. Kundi la M23 pia limeyateka maeneo ya DRC kuanzia mashariki mwa taifa hilo ilipo mipaka ya DRC na Rwanda baada ya majaribio kadhaa ya kurejeshwa kwa amani katika eneo hilo kugonga mwamba. Katika hatua nyingine, jana waasi wa M23 waliwaamuru walinda amani na askari wa jeshi la DRC walioko mji wa Goma kujisalimisha na kukabidhi silaha zao katika uwanja uliopo katika mji huo kuanzia saa 9 alfajiri ya leo. Tayari maofisa wa kulinda amani nchini DRC kutokea Uruguay wamethibitisha kuwa baadhi ya maofisa wa jeshi la DRC wamesalimu amri na kukabidhi silaha kwa waasi hao wakiwemo askari wa FARDC. Nanukuu, "Zaidi ya wanajeshi 100 wa FARDC wamejificha kwenye makazi ya raia yaliyoko eneo la Goma. Wengine wanaendelea kusalimu amri na kukabidhi silaha," ilisema taarifa ya kikosi cha walinda amani wa taifa la Uruguay kilichopo nchini humo. Katika picha na video zinazosambaa mitandaoni, maofisa wa jeshi wanaonekana wakiandikisha silaha na kuchangamana na raia wanaokimbia maeneo mbalimbali ili kuepuka madhara kutoka kwa waasi hao. Awali, mwakilishi wa DRC Umoja wa Mataifa Bintou Keita alieleza Baraza la Usalama la umoja huo kuwa pamoja na UN kupeleka walinda amani nchini humo, ila waasi wa M23 na kwa kushirikiana na wanajeshi wa Rwanda wameendelea kutanua wigo na wameliteka eneo la Munigi lililopo takriban kilomita 9 kutoka mji wa Goma. Saa kadhaa baadaye, M23 ikatangaza kuuteka mji wote wa Goma. Keita alieleza baraza hilo kuwa waasi wanawatumia raia kama ngao ya kufanya uvamizi huo ili kujificha na kuvishinda vikosi vya DRC. Nanukuu, "M23 imeshatangaza kulitwaa anga la Goma na kulifunga," alisema Keita na kuongeza Kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema tumezingirwa kila mahali. Mwisho wa kunukuu. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Theresa Kayikwamba Wagner ameieleza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa Rwanda ndiyo inawatumia waasi hao kufanya uvamizi wa ardhi ya DRC na kuanzisha vita hiyo. Hata hivyo, balozi wa Rwanda Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo hakukanusha wala kuthibitisha madai hayo ya kuwa wana mkono wao katika uvamizi huo unaofanywa na M23. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe alieleza Associated Press kuwa uamuzi wa DRC kukatisha mahusiano kati ya mataifa hayo ni kukiuka makubaliano ya kimataifa. Nanukuu, kwa upande wetu tumechukua hatua stahiki kuwaondoa wanadiplomasia wetu nchini DRC ambao walikuwa hatarini kudhuriwa na vikosi vya usalama vya Kongo, amesema Nduhungirehe alipozungumza na Associated Press. Kundi la M23 liliwahi kuuteka mji wa Goma kabla ya mwaka 2022. Hata hivyo, waasi hao waliwaondoa wapiganaji wao baada ya kukumbana na msukumo kutoka walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Marekani na Ufaransa zimeyataka mataifa hayo kusitisha mapigano na kuitaka Rwanda kuondoa vikosi vyake nchini DRC, huku balozi wa Marekani Umoja wa Mataifa Dorothy Shea akionya kuwa taifa lake halitosita kuchukua hatua stahiki dhidi ya mwanzilishi wa vita hiyo. Katika kipindi cha saa 48 zilizopita, M23 imewaua walinda amani zaidi ya 11, wakiwemo 9 wa Afrika Kusini na mmoja wa Uruguay, huku kadhaa wakijeruhiwa. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna zaidi ya wanajeshi takribani 4,000 wa Rwanda nchini DRC wakiwasaidia waasi wa M23 kupigana dhidi ya vikosi vya serikali na walinda amani wa Umoja wa Mataifa waliopo nchini humo. Wanaoteseka ni raia wasio na hatia ambao wanatajwa kukimbia makazi ya mji wa Goma kwenda ilipo kambi ya wakimbizi ya Kanyaruchinya iliyopo mpakani mwa Rwanda na DRC. Nanukuu, tumeamua kukimbia baada ya kuwaona wanajeshi wakiingia mpakani mwa Rwanda kuingia Kongo wakirusha mabomu na kurusha risasi kiholela, amesema Safi Shangwe ambaye alikuwa akiukimbia mji huo. Kwa upande wake, Adele Shimie ambaye amesema hawaoni kama watakuwa salama endapo watabakia eneo la Goma, huku akisema hawaelewi waelekee sehemu gani ili kuwa salama na familia zao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.